Baba Masa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hongera kwa kufika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024.
Amina. Amen.
Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi.
Amina.
Haleluya. Binafsi mimi na familia yangu tuko mbele zenu kumtukuza Mungu wa madhabahu hii. Hakika amekuwa ni Mungu mwema kwenye maisha yetu. Ni mwaka mwezi wa 8 tarehe 8 Mungu ametujalia mtoto wa kike mzuri anaitwa Martha.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Tunafurahia ndoa yetu. Lakini kingine, tangia mwaka 2024 uanze mpaka leo tunahitimisha siku ya mwisho, hatujawahi kulazwa hospitali wala kuwepo mgonjwa kwenye malango yetu.
Ndio. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo Ndio.
Lakini jambo lingine, mimi ni mtu wa kusafiri kila leo.
Ndio. Ndio.
Lakini mwaka mzima Mungu amenilinda, sijawahi kugonga hata kisiki, na safiri narudi salama. Ni uwezo wa Mungu, si kwa ujanja wangu.
Chapie Yesu makofi na vigelegele. Kuona mengi ya kumtukuza Mungu. Utamsahau amekupa mtoto mzuri na mke wako mzuri amekupa, amekulinda mwaka mzima, hakuna magonjwa, ajali hamna. Neema ya madhabahu.
Ni mengi Mungu aliyotenda. Lakini kikubwa cha alichotendea Mungu ni kutuweka sasa hivi tunaishi kwenye wingu linaloatamiwa na nabii kiongozi.
Umejiandaaje kwa ajili ya mkesha wa leo? Ndio. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya. Hiyo ni neema ya kipekee kabisa.
Amina.
Tunaishi kwenye wingu linaloatamiwa na nabii wa madhabahu hii. Kwa hiyo tunaishi kwa amani na furaha. Kila kitu kitamka kinatendeka. Haleluya.
Amina.
Karibu mke wangu wasalimie.
Amen. Karibu Mama Masa.
Bwana Yesu asifiwe. Binafsi namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii kwa sababu mwaka huu nimeweza kupata mtoto wa kike mwezi wa 8.
Ndiyo.
Lakini haikuwa rahisi kama ambavyo wanawake wengine wanajua wanajifungua.
Ndio.
Mimi nilipofika hospitali njia ilifunguka nusu, nusu ikawa haifunguki.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nataka, nimekaa kuanzia saa 5 mpaka saa 12 jioni.
Ndio.
Njia imegoma kufunguka. Kwa hiyo madaktari wakawa wameitana, wakadiscuss, wakasema kwamba waniingize kwenye chumba cha operation. Lakini mimi binafsi nikawa ninakataa ile hali. Nikampigia mme wangu, nikamuomba, nikamwambia naomba umuombe baba aje aniombee, kama anaweza akapata nafasi naomba aje baba aniombee.
Ndio.
Kweli mme wangu akampigia baba. Ninamshukuru sana Mungu, baba akaweza kufika pale hospitali akaniombea. Kile kitendo cha kuniombea tu, naenda kuingia mtoto anatoka.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Nikaa nimejifungua salama.
Amina.
Madaktari wenyewe walikuwa wanashangaa imekuwaje, mbona ghafla kitu ambacho kingechukua hata masaa 5, kingechukua masaa 6, kimechukua dakika 5, yani hata dakika 5 hazijaisha mtoto anashuka.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilimshukuru sana Mungu.
Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi.
Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini kwa kupitia baba yetu niliweza kufanikiwa na sikufanyia operation, na walikuwa wameshaanza kuandaa chumba cha operation, lakini haikuwa kwangu. Nilijifungua kama mwanamke wa Kiebrania.
Amina. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Kwa umejiandaaje kwenye ibada mkesha huu?
Mimi nimejiandaa kupokea zaidi. Nimejiandaa kuvuka na vya kwangu.
Amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu awabariki. Ibada leo, tamani mtumishi wa Mungu atakapopanda awatamkie neno tena. Haleluya. Amina. Wapigie makofi watumishi wa Mungu.